Usije kutamani kuwa mtu maarufu hata siku moja, na kama ikitokea basi jichunge sana na mitandao ya kijamii. Hiki ndicho ambacho kinamtafuna sasa hivi Japhet Zablon, lakini pia Jamila Dotto. Kile ambacho kinaendelea mtandaoni ni bandika bandua ya maswali ambayo hata ukiposti upo na mama yako mzazi, basi kuna watu watakuja kucomment kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. So bana, Japhet Zablon pamoja na Jamila Dotto, siku mbili hizi kuna story ambazo zimekuwa zinaendelea hususan kwenye mitandao ya kijamii, na kama utapita kwenye TikTok, Instagram za wote hawa wawili, basi utakutana na comment ambazo kama hautoelewa kile kinachoendelea basi huwezi kuelewa kinachozungumziwa. So bana, nikaona nikumegee baadhi ya comment ambazo watu wamekuwa wakiuliza kuhusu Japhet, lakini pia na majibu aliyoyatoa Jamila kuhusiana na tukio zima la kutokuonekana msibani kwa Marco. Kwa hiyo bwana, kuna story ambazo zinaendelea. So bana, tukija kwenye posti za Japhet, kuna mtu alikuja akacomment akasema, ila jamani, ila Jamila ndo chaguo lako, ila huyo wa sasa no. Huyu ni dada ambaye anaitwa Amol Day, yeye alikuja kusema ila Jamila ndo chaguo lako, ila huyo wa sasa hapana. Kwa hiyo kuna watu wakaja wakacomment ama wakamuunga mkono. Kuna mwingine akasema kunywa Pepsi na kuja kulipa, huyu ni Sashama. Kwa hiyo bwana, utaona kuna comment ambazo zinakuwa kama vile zina chonganisha. Tukumbuke kwamba Japhet sasa hivi ameoa, kwa hiyo hebu vuta picha mkewe anaona comment kama hiyo na hizi stories zinazoendelea. Kuna huyu mwingine akasema sasa Jamila ni chaguo la nani na anayeoa alimuacha. Dunia ina vitu vingi, unachokiona sahihi wewe, inawezekana wao walipishana, ndo hivyo ikawa hivyo, msilazimishe mwamba jamani, na yeye ana macho. Huyu ni Gladness Kamugisha ambaye yeye alikuja kucomment hivi kuhusiana na hili swali aliouliza Jamila. Kuna huyu mwingine akasema, Yesu akawaambia, ikiwa kati yenu hakuna mwenye dhambi na awe wa kwanza kumpiga mawe yule mwanamke kahaba, yaani walimwengu kwa kuhukumu. Alo, hata yeye ni mwanadamu kama wewe na yupo katika dunia iliyojaa laana na kila uharifu, hajakamilika jamani. Japhet Zablon akaja akaweka emoji za motomoto, yani akimuunga mkono. Kuna huyu mwingine akasema binadamu mnahukumu sana, mpaka muda mwingine nahisi Mungu anawashangaa. Anayepaswa kuhukumu ni Mungu mwenyewe. Msijivike vyeo ambavyo sio vyenu. Kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Mnahukumu bila nyinyi kuangalia matendo yenu. Kwa hiyo mnahukumu mko perfect sana, hamjawahi kukosea. Japhet Zablon official akam mention pale. Muda mwingine wapotezee, hauwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Japhet Zablon tena hapa akaja akaweka emoji za moto. Huyu mwingine akasema mstaarabu handsome, ndo maana mnamuandama jamani, vitu vingine vinamalizika kifamilia, si kila kitu mjue, hata kama muda mrefu. Kuna huyu mwingine akasema kaka Japhet Zablon, ukishakuwa maarufu lazima usemwe na kujikwa na kujaribiwa kwenye utumishi ni kawaida, ila nimesikitishwa na namna Jamila Dotto alivyoshindwa kulinda brandi ya kundi zima. Lazima, lakini nimejifunza kitu kwa wanawake. Nimegundua huwa wana hasira za haraka, na kwa maamuzi hayo aliyoyafanya ni kweli na kwenye ndoa angemuua hivi hivi. Mshukuru Mungu kakuonyesha mapema, na kwa mapito ya msimu huu nasema kuwa neema ya Mungu kaiandaa kwa ajili yenu. Mungu awatie nguvu, tuzidi kumwombea kaka Marco. Huyu alikuja kuongea kitu perfect kabisa. Huyu ni Chaula Chesco. Kuna huyu mwingine akaja akasema kwani huyu kaka kawakosea nini jamani, au ni vile yuko na umaarufu? Aisee, mwacheni basi. Huyu mwingine akasema kaka, wai umwache dada yetu mbona ni mrembo. Japhet akaja akamjibu, huko ni kwenye mtandao wa TikTok, achana na mambo ya mtandaoni, wanatafuta followers na viewers. Hili ni jibu kali kabisa na perfect. Kuna huyu mwingine akasema sasa kaka, yani mwanzoni nilikuwa nawapenda sana, kitendo ulichomfanyia dada yangu Jamila da ni moyo kwa kweli. Huyu ni Lina Deogratias kwenye ukoo kwenye mtandao wa TikTok. Huyu mwingine akasema Kuongea tutaongea, maana tukisikiliza nyimbo zenu tunajaa Roho Mtakatifu. Sasa nauliza, je, why? Akaweka neno hapa kidogo gumu kulitaja, yule dada na kumwacha, alafu pole na kuondokewa na kaka. Kuna huyu mwingine akasema, ila kuna video inaonekana umeoa siku moja na Marco. Yule dada ulomuoa alikuwa anaimba Zablon, mara huonekani, mara mimba kwa huyu mama Kalisa. Kaka, hatukuelewi, uzungumze clear. Haya, kelele ni nyingi. Kuna huyu mwingine akasema, kakaangu, kwa nini umemsaliti Jamila? Afu akaeka emoji za kulialia. Jafet tena akaja akamjibu akasema, mawazo yako tu, umejuaje? Labda iko hivyo. Kuna huyu mwingine akasema, kaka Jafet, watu wanakuchafua hadi kero, washasema umeoa mama Joani. Afu akaeka emoji za kulia. Huyu ni Precious. Sasa bwana, kuna swali ambalo aliulizwa Jamila katika mtandao wake. Kuna video ambayo hiyo aliposti anaomba msamaha. Swali liliulizwa na huyu Jackie Ezekia akasema kwamba wanasema eti baada ya Jafet kuoa ndio ulisepa, mara msibani ukwenda. Yani Sasa Jamila akaja akajibu akasema kwamba msibani nilikuwepo kuanzia siku ya kwanza mpaka siku tunazika. Mi sikwenda msibani kupiga picha za kuposti, bali nilienda kuomboleza. Na huyu mwingine wa mwisho akasema watu hawaongelei unavyovizungumza hapo mtandaoni. Watu wanaongelea kuwa umezaa na Jafet, labda uongelee kuhusu kuzaa na Jafet, ikoje hiyo? Hili ni swali aliloulizwa Jamila kutokana na ile video yake ambayo alionekana anaomba msamaha, anaweka sawa juu ya swala la yeye kuondoka Zablon Singa kumlazi. Kwa hiyo watu ndo wanauliza hivyo kwamba aongelee kuhusu swala la yeye kuzaa na Jafet. Kwa hiyo dau, maswali ni mengi, haya ni baadhi tu ya maswali ambayo yanatoka kwenye comment za umo mitandaoni. So bana, nini unachokifikiria juu ya hizi purukushani za Jafet pamoja na Jamila, kwamba ni kipi hasa ambacho watu wanakitafuta kukijua, kwani tayari tunajua Jafet ana mke na maisha yameenda. Je, unahisi kwa nini watu wanapenda kuona Jamila na Jafet wawe pamoja? Unahisi ni kipi ambacho kinawafanya watu wapende hilo? So bana, drop comment hapo chini alafu tuambie wewe mwenyewe hapo mtazamo wako utakuwa vipi. So tukutane kwenye comment section, tutakuwa tumetisha kinoma noma. Bye bye.